Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, mtandaoni kuna mambo mengi sana ambayo kila mtu anatamani kupata nafasi ya kufahamu, lakini nikukumbushe wewe ambaye tayari ni mgeni katika familia hii, basi karibu katika familia yetu kwa kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification, na kama wewe tayari ni mwanafamilia, basi usisahau kudrop comment yako, unafikiria nini, unawaza nini juu ya hili ambalo ameweza kulifanya Zuchu siku ya leo. Na the main point ni kwamba hichi kitu inaonekana ni kutokana na ile tatizo ambalo lilikuwa limetokea la Diamond Platnumz kuweza kuingia katika mahusiano na mwanamuziki wa Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Fantana. Lakini katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba Zuchu uvumilivu umemshinda. Umemshinda vipi? Umemshinda baada ya kuja kuposti picha zake kadhaa na kuja kuandika maneno haya: nife na wewe, nikilia unalia, duniani usipokuwepo sitaki kubaki. I say, hii ni hisia ambayo ameitoa Zuchu, lakini ameiweka katika namna fulani watu tuweze kuelewa ni nyimbo, lakini hapana, ile sio nyimbo. Ile ni kwamba anamaanisha kwamba nitaimba kila siku hichi kitu uweze kukitambua kwamba ninaumia. Akachukua na mic akakiweka akakushika kwa tag. Lakini tunakuja kuona RomyJones naye hakuweza kuchelewa kuja kuongea chochote.
Kuchelewa.
Alikuja akazungumza kwa nafasi yake kama kaka wa Diamond, akasema sameaneni jamani, nyinyi ni watu wazima, akimaanisha kwamba mnaweza mkakaa chini mkazungumza, kwa sababu matatizo hayajaanza leo. Kwa sote ni binadamu, tunaweza tukakaa chini kama tulivyopewa masikio na macho, tukasikilizana, tukaangaliana, na pia tukatumia mdomo wetu kuzungumza, tukaweka mambo yote sawa. Lakini kama tunavyojua katika familia lazima kuna mtu mmoja atakuwa tunakuja na comment ambayo kidogo ya kuwashangaza walimwengu. Lakini pia katika baada katika comment aliyoiweka RomyJones, akaja Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond aka comment kwa namna yake, akaandika hello, which means like kwa upande wake yeye anafurahia kile kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya jamii. Kwa this ni kama ugomvi umekuwa mzito kwa upande mmoja au mwingine, lakini mpaka anaingilia dada mtu, anaingilia kaka mtu, which means Zuchu tayari yupo katika maumivu makubwa. Lakini katika upande pia wa mama mtu ambaye ni Mama Dangote, hatujaweza kusikia chochote mpaka sasa akizungumzia juu ya swala la mahusiano ya Diamond pamoja na Fantana. Lakini kama tukirudi nyuma kwenye video yetu, tunakuja kuona kwamba mwanadada Zari alikuja akatoboa siri na kusema kwamba sasa hivi shemeji yenu sio Zuchu tena, ila ni Fantana kutoka Ghana. So this imekuja kumuumiza sana Zuchu kiasi kwamba amebidi aje drop katika IG yake na kuandika kifuatacho kama kilivyoandikwa hapo: nife na wewe, nikilia unalia, duniani usipokuwepo sitaki kubaki, which means kwa kweli anampenda sana Diamond na hatujajua siku kadhaa mbeleni kitatokea nini, lakini kama tunavyoona comment ya RomyJones kama kaka wa familia na kaka yake Diamond alikuja kuandika kwamba sameaneni jamani, ninyi ni watu wazima, mnaweza kuyamaliza, akaka na image ya kulia. Lakini kumbuka RomyJones ndiye aliyemsanua Zuchu katika scene ile, na akapost akaandika kwamba umeiona, na Zuchu naye akareply nimeiona, ila pia kuna ujumbe wako wa kumfikishia ambao ndio huu hapo. Anyway, nichukue hii nafasi kuwashukuru wote ambao mnasupport Bongo Media. Naomba uendelee kuwa pamoja nasi, uweze kusubscribe katika YouTube channel kwa maandishi mekundu yaliyoandikwa hapo chini, kisha alama kengele ili kuwa notified